Subhanallah. Subhanallah. Here we are, ready to serve Allah. Here we are, ready to serve our beloved Prophet. Here we are, ready to serve our parents. Here we are, saying no to drugs. Let come what may. It's a do or die. It's not over until we win. Ya Allah, please help us and guide us. Takbir, takbir. Leo babu ageuzwe nini? Last week ilikuwa Spider-Man, leo ageuzwe nini? Batman. Haya.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Again, I would like to take this opportunity to say thanks to Sheikh Babu, together with his colleague, Ustad Badi, for organizing again this session too, as well as you guys and wazee wangu kule nyuma. It's a great pleasure and honor to be here once again. And today, it's not about Spider-Man. Today, we're going to do something very intense. Sawa sawa? First session ilikuwa tunaongea, kawaelezea what is AI. At least you got a glimpse of what AI is and what it can do, si ndio? But today we'll dive deep into AI capabilities. Are we ready? Yeah. So again, we're going to do responsible AI from principles to practice now. Mpo? Yeah. My name is Mukhtar Salim once again. I'm the CTO and founder of my own company, DevSec Lab, whereby we deal with things, cybersecurity stuff, things to do with security principles, penetration testing, vulnerability assessment, all that. Again, I also lead the operations at GDG Pwani. Remember last time I told you about the event that is coming up on 29th of November this year, inshallah. We'll be having more and more sessions about AI and all the technologies about Google. So it's free. Please sign up. I'd shared a link with your Ustad, Sheikh Badi. So please sign up and attend. I also run the community for cybersecurity, whereby we teach people on how to be best hackers positively. Sawa sawa? Yeah, that's basically what I do in a day-to-day basis. Just to add on, I'm a father of a beautiful daughter as well, so I'm a parent as well. So recap, why responsible AI? Tuchangamshe bongo tu. Last week tuliongea what is AI, responsible AI. So tukumbushaneni. Niangalie vichwa venyu, ni smaku ama nilikuwa napiga kelele hapa? Ama nianze kuchagua? Huh? What is responsible AI? Not you, not you. My friend hapa. Huyu. Come, tell me. Ulikuwa huko? Haya. Same format, unajiintroduce, eh?
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina naitwa Muhammad Ahmed, and responsible AI is using artificial intelligence with correct purpose, in which you do not overuse it or use it to the minimum. Use it to the full potential but responsibly, in which you will gain from it but not kupata hasara kutoka kuitumia.
Takbir. Were you among the two boys? Huh? Ilikuwa wewe na nani? Wewe na usio? Haya, mtaniona after hapo. Sijasahau, amana yenu ninayo. Mwingine? Mbona tuogopa? Haya, bismillah.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Naitwa Al-Haddad Ahmed, and responsible AI is an AI without any malicious intent, an AI used to benefit the society and to benefit the individual, an AI with benefits in short.
Okay, so that's a recap. Do we know this?
Try kuziona mahali hizi. What are these? Yeah, AI tools. So there is ChatGPT. This is in form of chatbots. There is content generation. If you want to do spreadsheet, if you want to do meeting recording. Nowadays, mnaingia Zoom meeting, si ndio? Mnaingia Google Meet. Yeah, so if you want to record and summarize that meeting, then after you're done with your meeting, this AI platform can do this. I normally use Fireflies. So after your meeting, you have your summary, kuwa hii mkutano ilizungumzwa hivi, hivi na hivi, mtu fulani alisema hivi na hivi na hivi. Hakuna tena mambo ya kuandika notes. Personal productivity, as you can see, there is audio editing. Again, remember when I mentioned you can impersonate somebody using AI as well. DeepSeek weza toa video ya mtu kusema we ni Ustadh Babu na kumbe si wewe, ni AI ndio ilifanya. So mnakumbuka kisa cha Donald Trump? Ama nyinyi mfuate habari? Yeah, ile cartoon nikawaambia, nowadays there are people are creating animations. Yeah, so such tools are being used. Image generation, you can generate image. There is slide deck, chat with PDFs, etc. So just a recap, responsible AI is our commitment to build AI system that are, sisikii sauti. Ya pili, aha. Na hapa, do we know our values? Yeah, good. So let's build, si ndio? Haya, who has an idea? Nani ako na idea? Today we will build on your idea. Any idea, a business idea. Yes, Sharif.
But it had some loopholes. The AI was to help somebody familiarize himself with the courtroom procedures, how he will navigate through the law process so as to speed up the law making process and helping more people to get justice and reducing the time of backing up courts and stuff. For the current problem of having a very low number of judges and also magistrates, and the courts are all booked up, and then the lawyers have very high fees, so the paperwork is confusing for somebody who never studied law. So how are we going to make this process easier for somebody who never went to law school, who doesn't have the money to maybe hire a lawyer or an advocate to navigate through the law-making process and be successful in his or her case? Thank you.
Takbir. So the idea is very simple. One is simplify court process, law process. Two, our user needs to understand the process. And then three is to ease the user process. Sawa sawa. So we're going to build on your idea. Are we ready? Okay, good. I hope network yako iko sawa. Hapa imeandikwa nini? Do we know what this is? What is it?
It is the development of an application from the back end to the front end where the user
Okay, good. So this is one of the AI tools developed by Google, whereby you're going to use it to develop our application. If we are to hire a developer, mtu aliyosomea mambo IT, number one, tabidi tumlipe, si ndio? Tuweza mlipa 200,000? Eh? Haya. Time itachukua muda gani kubuild? Haya. Haya, ni mwaka hiyo, si ndio? Alafu kuna testing, si ndio? Testing of the application. Another time consuming, si ndio?
But let's see how long it will take for us to build using AI. Are we ready? Good. So, mister, I will prompt my AI. I want you to say whatever you're saying.
I want an app that is named Mizani. It is going to help a user first to understand how the law making process works. Then it also helps a user to get a lawyer at a lower price, like an AI lawyer, to help him navigate and work through his cases. Huh? To get a lawyer an AI lawyer who is going to help him work and navigate through his process. Also, we are going to make an AI document generator for making the lawsuits and contracts and so on. The contracts and other law documents. We also have a kind of calendar to remind the user of the court dates and other courtroom procedures that are to be done, maybe the submitting of evidences and other things. That's it.
So let's improve on our prompt, okay?
Yeah. HDMI. Nice. Oh. Hmm?
So what are we seeing? Naam, tunaona nini? The app blueprint is Mizani, si ndio? Aya, law making process guide. Can we read loud? Interactive. Okay, here. Mnatafuna maneno eh? Aya, hapa.
Create customizable legal documents such as contracts using templates.
Okay. Hapo.
Court date calendar. Integrated calendar for tracking court dates and deadlines.
Did it capture all your details? You're sure? Sijasahau kitu. AI haijasahau. Okay. Colors ndio hizo, si ndio? Very good. Haya, are we ready? Twende nalo. Haya, bismillah.
Network iko sawa? Network up. Yeah, na 10th. Huh? Kwa huko. Haitaibiwa.
Kwa dirisha karibu dirisha.
Haya, acha nione, naona ya pick. Can you see the magic? Am I coding? Do we understand this? Huh? And this? You do? Yes, no, yes. Sorry? Huh? But it's pulling very nicely.
Kuna haja siku hizi
Kulearn programming, lazima. At least the basics you get to understand. If there are any errors, you fix them manually. I hope CSS haitanibwaga, because I can see. What do we see here? Is our app ready or not? With how many issues? Out of? There were some numbers up, if you guys were paying attention. Nope. How many issues out of how many? Does it work? So let's see. Let's go prototype this up, blah, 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 blah. None. Have I sorted you, boss? How many percent?
Yeah, you've done at least 10%.
10 out of 100. What do you need to include?
The functionality now
Okay. What do you want it to do?
for the document generator.
Okay. So we include that. Okay. Can view or upload? Can view.
Do I have it? Do I have it? Hawakusikii? Can I view my document? Huh? Eh, kwa nini vipofu? Hii imeandikwa nini hapa? Na hii? Have I sorted you? Yes. How long did it take me? Huh? So nimekusort? Yes. Unanilipa ama? Sawa sawa. So we've seen, si ndio? You just prompt AI, you tell it what it's supposed to do. Pale chini nakupatia enhance your prompt. Sawa sawa? And then it keeps building on your application. Are we good? Yes. Haya, wangapi wapenda magari hapa? Good. Oh, okay. So I would love us to build a website, an e-commerce. Should we sell cars ama kanzus? Cars, si ndio? Haya. Are we ready? So here's the challenge. Now is the time I give you a chance. One of you aje hapa hivi. Mimi sitafanya, nyinyi ndio mtafanya. You're good at typing, si ndio? Sheikh, nimchague nani? Ha? Acha nimchukue yule. Anjo. Have a seat. You know how to refresh still? Yeah. Haya, so we are building what? Mnajua e-commerce? Jumia mnaijua? So we are building our own Jumia application whereby we are going to sell cars. Sawa sawa? Eh, haya. Twende nalo. Reset. So tuiambie nini?
Build a new e-commerce website to sell cars.
So you guys are supposed to tell him. Mwambieni, si kizungu mnajua? Build an e-commerce website to sell cars. Include images of the cars. Add to cart. You can do comma, to sell cars, comma. Add to cart. So it's okay. And the prices. Aya, details of the car. So, aya. Click on improve prompt. We see what's happening. Inasemaje? Nipe hiyo clicker. Okay, can we try and read here? An e-commerce? Scroll. Aya, thank you, thank you. Takbir. Haya, let's prototype. So app yetu itakuwa na what features? Hapa. Tuipe jina gani? Badri. Nini? MANDHRY. Haya, rename hapa, customize. So change the app name. Futa hiyo auto. Haya, Babu Ali Collection nimeambiwa. Dealers. Haya, save. Scroll.
Haya. Sasa ustadhi wetu atakuwa ni dila wa nini? Haya. Twende. Prototype chini. So wakati AI inafanya hivi, sawa sawa, it is your time right now to start thinking creatively. Sawa sawa? Wakati wa kulala umefanya nini? Umeisha, si ndio? Si tools tuko nazo? Internet nyumbani ziko. Why not utilize it? I mean, kids like you in China, they have their own businesses. Why not you? Nitawapatia idea tatu. Sawa sawa? Mko tayari? Are we ready? Are we ready? Lighthouse kuna kina nani? Watu wa kachri, wengine madafu, nini? Ngoja ngoja ngoja. Oh, ngoja ngoja ngoja. Taratibu. Nani? Watu wa shawarma, si ndio? So madafu, kachri, shawarma. Haya, tuongeza na mmoja watu wa ngamia. Haya, hao wanne. Hao wanne. Tosha, tuko na wanne, si ndio? Wa kwanza ni kachri, si ndio? Wa pili madafu. Wa tatu shawarma. Wa nne ngamia, si ndio? Mshawahi kuwafikiria watu how you are going to make money? Si nyinyi mwenda mwanunua. Sasa na wewe utatengenezaje pesa kupitia kwao? I'm challenging your creativity and I promise you, ukinipatia jawabu niko na zawadi yako. I promise you. Not you. Sorry? Buying their shares. What do you mean? Inuka. Naomba tumsikize, naomba tumsikize. Naomba tumsikize.
Assalamu alaikum. Kwa majina naitwa Imran. Nasema buying their shares.
Wazee wakusikii kule.
Kwa majina naitwa Imran Muhammad. Nilikuwa nasema kwa hiyo jawabu ni buying their shares.
How? Explain.
Like whatever they get, you also get half of it.
Pitch your idea. Kuna investors hapa. Ametoa ukova huyu. Okay, nitachukua na tatu. Wawili alafu na yule mmoja. Njoo mbele habibi.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Simama tu.
Kwa majina naitwa Muhammad. Utazinunua zote alafu waziuza wewe.
Utanunua zote alafu
Waziuza wewe kwa bei ya juu.
still I need the aspect of technology hapa. It's okay. Takbir. Hapa.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. If we look at the aspect of technology, we could market the like tuseme mtu ana ngamia wake yawapandisha watu. We can use social media such as Instagram or Facebook. We upload. After uploading, we tell the guy kulingana na watu watakula, we want like 20% of the money you get. After that, we build up investors. Sema ana ngamia moja, akiwa na ngamia moja kazi iko slow, tutaongeza, nitatoa kwa pesa yangu ngamia watatu, so we'll be earning passive money. Uko kitandani wewe watengeneza pesa. Shukran.
So umesema utachukua share katika ile ngamia, si ndio?
Yeah.
Haya. Nitapeana tu figure. Kupanda ngamia tuseme ni 200. Sawa. Ni mfano tu. Jamaa amekaa Lighthouse. Amelipwa 200. Kwa nini akupatiwe shilingi 50?
Kwa vile Kama si mimi kuweka hiyo au market nikakuupload kwenye watu wakajua huku kuna ngamia, ungepata hao makastoma.
Wait, wait. Ngoja, ngoja. Si sote tunajua kama kuna ngamia Lighthouse. Twaenda treni. Haya. Rethink of your business. Yeah. Think. This is a challenge nawapatia. Yes.
Yani assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina naitwa Omar Shuruti, na hiyo itakuwa ni tutumie app ambayo itakuwa yani tuseme source ya hawa watu kupata hicho kitu. Tuseme kama muuzaji kachiri ataingia ndani ya hiyo app, ataona hawa wauza viazi, wacha nitanunua hapo kwao. Sasa ile akinunua zile pesa utapata na wewe pia, na yeye pia akiuza atapata pesa.
Yeah. Sure.
What he's trying to say is you develop suppliers. Hao watu wa kachiri, kutengeneza kachiri wahitaji mafuta, wahitaji viazi, wahitaji moto, watazipata wapi? Unawekea katika hiyo app. Unawekea yani masuppliers. Kwa mfano wataka viazi, tuseme wewe na familia yako mwatengeneza viazi, ama wajua mtu anatengeneza viazi, you add that person into the app you've made through AI. Sasa when they need those requirements, they can buy from there. Second of all, you can also include people who are well known. Sahi kuna mavloggers, kuna matiktokers, na kuna a lot of well known people. You can build connections on that app where those sellers can meet such vloggers who will add prestige or advertise their businesses to increase sales output. And for you to get your share, you'll act like as a middleman. Whereas whenever, for example, whenever you introduce them to a supplier, they pay a certain price, like 10% or 15% of the amount of money they're going to use to buy the goods. Kama walikuwa wanunua viazi kwa shilingi 300, watalipa 350. 300 enda kwa huyo seller, 50 aja kwako. Na pia there are those people who don't like to get scammed, wanaogopa kuskamiwa na nini, so they get method of payment, unaweka tena katika hiyo app, kama vile Safaricom. Si mkilipa pesa na Safaricom si mnakatwa? Na nyinyi pia si wakilipa hapo mtawakata tu.
Takbir. How many are working hard to be employed? To get a good job, a good payment? Wangapi? Ha? Hamtaki kuandikwa kazi nzuri, kampuni kubwa. Mbona? Ha? So mnajua kitu inaitwa entrepreneurship? Ha? How many are willing to be entrepreneurs here? When? So let me tell you openly, eh? Pesa ziko mbele yenu. Si ndio? Ziko haziko? All you have to do is put in the extra work and utilize your what? Your mind, si ndio? Nimewapatia idea. Hapa muoni pesa. How are the banks making money? No. No. Huh? Commission. Banks are making money through transactions. Mupo. eCitizen, the guy who developed eCitizen, where is he now? Huh? Yuko wapi? Amelala. How is he making money? Transactions, ndio? Safaricom? Transaction. So katika hii idea nilowapa, hamuoni transactions hapa? Let me break it down. Mnajua supply chain? Ha? Huyu ametaja mtu wa viazi, uconnect na mtu wa kupika na mtu wa mafuta, si ndio? So if you simplify this process, I want you to go home, think about it, draft it on a piece of paper. Mtu wa viazi ni huyu mwenye shamba, si ndio? Haya, yule jamaa pale wa kupika kachri, yualetewa vipi vile viazi? Transporter ndio huyu. You think you can make money?
So think of it, mobile application. You don't need to be a developer. Si hii tool iko, si ndio? You can build and you can even publish. Hii hapo. You can publish your app. Wale watu wa ngamia hawatumii tena makabambe. We all have smartphones, si ndio? Again, your app ukianza ku advertise, uweke adverts and you getting money. Huh? Tupo? Haya. Come up with a package, sema ngamia madafu 10, kachiri 10 kwa watu wenye maholi, wenye maharusi, una supply. So one package goes for around 5,000. Umepata oda kama 10 hivi. Where are you? Do the math. Simple idea. Sasa ni nyinyi mu execute. Si ndio? Hapa kuna hoteli ngapi Mombasa? Tuanze na moja hapa, iko wapi? Forodhani, si ndio? Haya, ukitoka hii barabara Camel's Joint, si ndio? Ha? Capital Delight. So hizi hoteli zote, how are they being mapped? Is there an app yenye ziko centralized? Kuna wazungu kibao wanakuja hapa, they have to roam around. What if they can go through your app, make an order, pay, you agree na mtu wa Forodhani, every customer I'm taking 2%. Isn't that good money? Huh? Aya, misikiti Mombasa mingapi? Yahitaji kupigwa rangi? Huh? Very good. Maja hizi mabusati zinataka kusafishwa? Wasafishaji? Feni, AC zinataka kufanywa service? Mshawahi kuzifikiria mkazimap hizi misikiti? Mkaweka electrician, mkaweka plumber, mkaweka wasafishaji. Ha? Mpaka imamu afikirie, na plumber fulani. Mpo? So you have your plumber details, all the masjids, you need a plumber, waenda mwita plumber, umesign na yeye contract, ukienda ukilipwa, the payment comes through me, then I'm paying you your percentage. Isn't it good money? Hii misikiti tu, mkimap. Shika misikiti 10. Leo mifereji mitatu ing'oka pale. Plumber yatakaniwa. Plumber umlipe shilingi 2,000. Yeye achukue 1,500, achukue 500. So umpata misikiti mitatu, pesa ngapi hiyo? Times 30 ni ngapi? Ha? Haya. Wacha nipeane ahadi yangu na niko msikitini. Whoever comes with a beautiful prototype idea, mpo? Whoever comes with what? I will link you up with an investor. We're going to take your application to SEED. Mnajua SEED? Unachukuliwa sort of like internship for 3 months whereby you are taught all these entrepreneurship skills. So it's up to you either to utilize your brain or sleep on it. Sawa sawa? Thank you. Is our app ready? Yeah. Haya, twende. So tunaiona, si ndio? Imeandikwa nini? Hapa. Haya, let's see our filter. Click here arrow. Yeah. Tuchukue nini? Toyota. Haya, twende na Toyota. Model. Aha. Haya, weka all models chini. Price range. Usisongeze mwisho, weka katikati. Hapa kidogo tu. Haya, hapo. Haya, mileage songeza kidogo. Aha. Scroll. Aha, scroll. Iko haiko? Do we have our application? Huh? Tuko nayo ama hatuko nayo? Inachukua dakika ngapi? Huh? So this is our skeleton, si ndio? Now building on it, we'll need to improve on what? Panda juu. Hizi images, si ndio? But we have a working application, si ndio? So again, back to you guys, this is a challenge. Go home. The community ambao wakaa wewe, Majengo, Nguraya ni wapi? Look at the problem that is within your community.
Sit and think creatively. Sawa sawa? Sit and do what? Then come up with a what? A prototype. Mwajua prototype? Huh? Simple piece of paper and a pen. Draft all the problems and solutions. Sawa sawa? Then come, we'll build on it. Are we ready? Tool iko hii AI. Msisumbuke kabisa. It's your time to utilize it. Ulipi ni bure. Sheikh Babu Ali ana kampuni yake sasa hii, Babu Dealers. And he's going to make a lot of money. But we just need to what? Improve on it. We just need to integrate payment. Mtu atalipa vipi? Through bank, through M-Pesa, or is it cash? Sawa sawa? Are we good? Hi. I think that's all for me. This tool is free. Kama mna internet kwa simu, itumieni, yaitwa Firebase Studio. You want to play around with it, utilize, huh? Yaitwa Firebase Studio. It's available, it's free. Use it, think of your idea, try it out. Yangu ni hayo. I think, sorry? Deadline, it's open. Yeah, any day. But isiishe huu mwaka. Swali lolote, I'll take 3 questions because of time. Naam. Just contact me. So, I'll leave my contact. Haya, tachukua maswali matatu because of time. Anyone with any question? Leo niliwaambia hakuna story nyingi. We are doing demos. We've seen 2 demos. Swali? Naam, Sheikh.
Mimi hello, naam, swali langu nilikuwa nataka utupe mwelekeo. Let's say you are in a meeting, you want to ask AI to take minutes. Can you just give us how we can go with it, inshallah?
Haya. Kuna swali linitokea, naambiwa ni I demonstrate venye AI itaweza kukirekodia minutes zako when you are in a meeting. Can you open Fireflies, please? Fungua browser. Enter. Zuia hapo hapo. Can you zoom in? Finya control plus. Zoom in hapo hapo. Yeah. So mnaiona hii? Inaitwa Fireflies AI, sawa sawa? It's called what? So this guy, whenever you are in a meeting, in a login automatically when you sign up. Then it will record your meeting. Can you click on it? So yasemaje hapa? Tuko pamoja, Sheikh? Yeah, hebu zoom in kidogo. Yeah, I scroll. So, kidogo tu. Scroll, scroll. Hapo hivyo. So, can we see this demo here? Yasema nini? And then I scroll. Scroll. So, mnaona hizi notes hapa? Ina record pia audio in summary format. Sawa sawa? I think I'll connect with you one on one ndo tuifanye yani. Kwa shauri ya muda. Sawa? Swali lingine? Haya. Hakuna. Sheikh Babu, naregesha mskani kwako. Wale student wawili nilikuwa na dhamana zao.
Okay. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Kuna zawadi ambapo last week kuna vijana ambao waliperform hapa, kwa hivyo na ni Sheikh Mukhtari mtoto wetu ana zawadi hawa vijana wawili, mpendelea wasimame hapa, wanajijua. Sheikh Salim, haya, na baba yao hapa Shuruti aweko pia moja hapa ina. Sheikh Shuruti, tutakuomba uweko hapa. Sheikh Shuruti, hii awea moja moja najua. Sheikh Shuruti ampatie mmoja wake. Bismillah, karibu. Takbir. Sheikh Shuruti mpatie. Bismillah. Allah. Mashallah, mashallah. Bismillah, bismillah. Nimbakia moja eh? Nini? Okay, kuna zawadi moja tena ya Ayman nafikiri. Naomba asimame. Bismillah.
So hii yaenda kwa ndugu yangu Ayman, and mahali kokote mkienda mikutano ni muhadhara, always be on the front line ya kutaka kujibu swali ama kuongea, msione haya. Ayman, this is for you, brother. Sawa. Okay. Shukran.
Mabruki, alfu mabruki. Vijana leo kwa ajili ya sauti siwezi kuzungumza, lakini kidogo tuwe pamoja vijana, tuwe pamoja tafadhalini, tuwe pamoja. Haya, nafikiri tumpongeze spika wetu, mwalimu wetu wa IAI hapa. Kuna mengi ambayo leo ni wiki ya pili tumesoma kwake. Mungu amjazie khairi kijana wetu huyu. Mungu amjalie, amfungulie kila ambapo la mbali, amletee karibu na zito amfanyie mepesi inshallah. Wiki ijayo Mungu akipenda tutakuwa na Dr. Mohamed. Huyu ni psychologist, yeye atakuwa hapa akiwa katika membari yetu inshallah taala. Napendelea kumpa vijana wamekuwa tu Sheikh Abu Shuraim, patia Fatia. Haya vijana, napenda kuwajulisha kwa kuwa zawadi hii ambayo mnapawa ya juice ni mwanafunzi aliyekuwa hapa ameipongeza hino klasi na shukrani yake amekuja leo tayari yuko katika kazi, yuko kwenye jeshi, na si mwingine ni kijana wetu Abubakar hapa. Kwa hivyo muwe na moyo kama wake. Baada ya kusoma hapa iwe mutajiendeleza na wewe mwenyewe mutawakumbuka wenzenu insha Allah. Bismillah Sheikh.
اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم برحمتك يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين. فرج على المسلمين. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. الحمد لله رب العالمين.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.